Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ebane, hebu tuchukue sekunde kama 5 hivi tusikitike kwanza kabla siongea chochote. Aisee, wakati wewe ukiwa kwenye mahusiano na mpenzi wako mnapendana, mnalishana, mnaenjoy maisha, jini mkatakamba yuko pembeni yenu, alafu anasema mtaachana tu, alafu anaongeza kwa kusema kwamba
Yajayo yanafurahisha, mko tayari?
ebane, ni tabu kweli kweli. Huenda kapo ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch huenda inaweza kuwa imefikia mwisho, au huenda right now hawako sawa, lakini wakikaa sawa wakasuluhisha mambo yao ambayo yanawasibu right now, huenda watarudi kama zamani, lakini kwa dalili ambazo mimi nimeziona inaonyesha dhahiri kwamba wawili hao hawako sawa kabisa. Unajua siku ya jana, naomba nikupe siri. Siku ya jana nilikuwa pale Elements, nilikuwa na party kidogo, alafu tulikuwa tuna party na Tanasha pia. Tanasha alikuwepo pale. Sasa as you know, mkiwa club ngoma nyingi sana zinapigwa. Kuna ngoma nyingi sana zilikuwa zinapigwa za kina Cardi B. As you know, Tanasha ni Mnyamwezi kweli kweli, alikuwa anaruka nazo zikipigwa za wasanii kutoka kule nchini Kenya, anaruka nazo zikipigwa za wasanii gani anaruka nazo. Lakini ikapigwa ngoma ya Diamond ya kwanza, nikaona tulia, amekaa kimya afu amenuna, na nikamwona mdomo umenuna kweli kweli. Ikapigwa ngoma mpya ya Diamond Platnumz ile JJ, akanuna mpaka akaondoka. Nikajua hapa kuna kitu kinaendelea. So sio bure. Ngoma nyingine alikuwa na vibe kama lote, alafu ikipigwa ngoma ya Diamond design fulani kama ananuna hivi, nikahisi kuna kitu kinaendelea. Na baada ya kuhisi hivyo vitu, leo hii ndo mambo yameanza kutaradadi. Yani leo hii ndo mambo yameanza kutaradadi baada ya mimi siku ya jana kuhisi kwamba kuna kitu kinaendelea. Ilikuwa ikipigwa ngoma ya Diamond, Tanasha anachukia, sio kuchukia, yani ananuna, alafu anakuwa hana furaha, lakini ikipigwa ngoma ya msanii mwingine basi anaruka nayo kama hana akili nzuri. So nikahisi kabisa hapo kuna kitu kinaendelea. Sasa leo hii bana, mambo yanazidi kutaradadi na mambo yanazidi kuwa mambo baada ya Tanasha Donna Oketch kuandika jumbe nzito sana kupitia Instagram page yake. Hakuishia hapo, akaamua kuwaondoa. Narudia tena, akaamua kuwaondoa. Alianza kumuondoa Esma, akamunfollow kwenye ukurasa wake wa Instagram, alimuona ni Yuda, ni msaliti, akamunfollow. Alafu akafuata Mama Dangote akamunfollow pia, na Esma Platnumz akatumia ule msemo wa jino kwa jino, na pia akamunfollow Tanasha. Alafu Mama Dangote pia akaona hataki mazoea na Tanasha akamunfollow pia Tanasha. So Tanasha amemunfollow mama yake Diamond Platnumz, Mama Dangote pia amemunfollow dadake Diamond Platnumz. Hapa namzungumzia Esma Platnumz. Baada ya hilo tukio, na wao pia upande wa pili wakajibu mashambulizi, wakamunfollow Tanasha wote, kasoro Diamond Platnumz ndo kabakia pale. Ebana, unaweza kuona kabisa kuna vitu haviko sawa. Narudia tena, tuongee kwa sauti ya chini, kuna vitu haviko sawa. Siku ya jana mimi niliweka doubts nyingi sana pale Elements kwa hicho kitendo ambacho mimi nimekuambia. Ilikuwa ikipigwa ngoma ya msanii mwingine anakuwa na furaha. Hebu tazama hapa, ikipigwa ngoma ya huyo msanii akawa na furaha kweli. Sasa angalia hapa, ilipigwa ngoma ya Diamond Platnumz. Hebu angalia sura aliyoionyesha. Unaweza kuhisi kabisa kuna kitu kinaendelea. Ebane, so fita ni fita mura. Ndugu zangu wa kule mkoani Mara wanasema hivyo, wao wanasema fita ni fita, sio vita ni vita. Fita ni fita mura. Baada ya Tanasha Donna Oketch kumunfollow Mama Dangote, pia Mama Dangote akamunfollow Tanasha, pia Esma Platnumz akamunfollow Tanasha, baada ya Tanasha kumunfollow Esma Platnumz au maarufu kwa jina la Yuda. Hii inaonyesha dhahiri kwamba kuna mambo hayako sawa ndani ya nyumba, na inadaiwa kwamba right now Tanasha ameenda kukaa kwenye nyumba nyingine kabisa, sio ile nyumba ya Diamond Platnumz pale Mbezi Beach, ile State House yeye anaitaga hivyo. Inadaiwa kwamba right now Tanasha ameenda kukaa sehemu nyingine kabisa, sio pale ambapo alikuwa anakaa na Diamond Platnumz. Wamevurugana alafu amesepa, na Diamond as you know yuko nchini Marekani, hatujui vitu gani vinaendelea hapa. Siku ya jana timu nzima ya Wasafi ilikuwa kule Life Park au Maisha Club wakimpa support Lavalava pamoja na Meja Kunta, na wakamwacha Tanasha Donna Oketch akiwa kule Elements pamoja na Middle Simba. Ebane, da. Hebu tusikitike tena kidogo.
Mbali na Tanasha kufanya kitendo hicho, pia aliandika ujumbe ufuatao kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ujumbe wa kwanza alisema, "Always God removes people in your life because he heard conversations you didn't hear and saw things you didn't see." Kwamba siku zote Mwenyezi Mungu anaondoa baadhi ya watu kwenye maisha yako kwa sababu anasikia mazungumzo yote ambayo wewe huwezi kuyasikia, pia anaona vitu vingi ambavyo wewe huwezi kuviona. So watu wengi sana wametafsiri wa ujumbe wa Tanasha kwamba huenda kuna watu tayari Mwenyezi Mungu ameshawaondoa katika maisha yake na amebaki kama alivyo. Kuna baadhi ya watu Mwenyezi Mungu tayari amekwisha waondoa kwenye maisha yake, na watu sasa tukaanza kuwatafuta wambea na tukahisi ni hao ambao yeye ameunfollow, huenda na Diamond Platnumz pia mambo yataendelea kwa hivyo hivyo. E bane, wewe una kitu gani cha kusema kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Jina langu naitwa Middlesimba na kuacha pana moja kati ya performance nzuri kabisa ambayo Tanasha Donna Oketch alifanya siku ya jana akiwa pale Elements Club jijini Dar es Salaam Masaki nchini Tanzania.
It's all about love. Elements is all about love. We make love, not war up here. You know what I'm saying? So you can come through. Bouncers, please let the people come through. You know what I'm saying? Let the people come through. It's all about love. Tanasha's about to break this shit down. Legendary. Now, without further ado, my dear.
Elements, if you came to have a good time, I want to see you all. Kujeni hapa. Come on, guys. Kujeni hapa, get closer. Okay, come and vibe with me. I came to party, so I want to see you all vibing with me, okay? Bad and bougie, baby. Where are my ladies tonight? Nah, y'all can do better than that. Where my ladies tonight? Now we talking. DJ, play that shit. This one's a little slow, but it's for all the lovers in the building, okay?
Pour la vie, je t'aime pour la vie. Oh mon amour, je t'aime pour la vie. Nikiwa karibu na wewe, yeah. Boy, I can't breathe. Nikiwa karibu na wewe. Boy, you make me weak. Oh, I get shivers when the sun hits your brow.
Bad and bougie, baby. Hey.
Napenda ukinitakasa.
Mbona umepoa hivyo, guys? Come on. Hey.
Nitakasa. Oh, yeah. Je t'aimerai pour la vie.
Where my ladies at?
Pour la vie.
Hey.
Roho unanitakasa. Oh, yeah.
Hey, I want to see all the cell phone lights. Hey. I know the ladies love Mbosso. Let's go.
Vunja vunja viungo vya mwili kwako niko hoi taabani, dunga dunga zimekithiri mambo
DJ, DJ. I think we should turn this shit up a little bit, don't you think? I think we need to turn this shit up a little bit because watu hapa wameboeka. I'm not seeing nobody turning up. Turn that shit up. If you came to turn up,
Zigira para pam pam pam,
hey, bad and bougie, baby. Hey, Elements, I want to see you have a good fucking time, okay? Let go. Hey.
Napenda koni kikupa mpaka moni, nikitekenya tekenya nisiwahi nichelewe, kiko mdomoni, tachi tachi kiunoni, ni unatekenya tekenya na kufanya ulewe.
Ladies, I'ma go downtown for you. Hey.
Oh, you can't put the crown on ya. And baby, take your time with me. Let's go that rhythm now. Asa show me ile kitu amekupa mama, hebu chutama,
Elements, make some noise! Elements, mnaniangusha sana.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.